Rais wastaafu wawili wa Tanzania wameshatangulia mbele ya haki. Hawa ni mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Benjamin Mkapa. Kutokana na uongozi wao kugusa moja kwa moja maisha ya Watanzania, wananchi walijitokeza kwa wingi kutoa salamu za rambirambi, kuaga hadi kuzika. Shughuli mbalimbali za kitaifa zilisimama huku salamu zikitumwa kutoka kila pande ya dunia kwa heshima waliokuwa nayo watangulizi hawa katika mahusiano ya kimataifa. Tukiachana na vifo hivyo, Daily News Digital inakuletea misiba mitano ya watu maarufu ambayo nayo ilitikisa dunia. Hapa namaanisha watu waliojitokeza kwenye msiba na waliofuatilia kwa njia ya luninga na kadhalika. Namba 5 unashikilia msiba wa Mtakatifu Mother Teresa. Huyu ni mtawa wa kanisa Katoliki. Sista huyu aliwahi kutoa tuzo ya amani ya Nobel kutokana na haiba yake ya kutangaza amani na kusaidia watu maskini hasa India. Teresa alifariki mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 87, msiba ambao uliwakutanisha waombolezaji zaidi ya 15,000 pekee ambao waliruhusiwa kushuhudia mazishi yake na wengine zaidi ya milioni walitazama kupitia runinga duniani kote. Namba 4 ni msiba wa mwanaharakati dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Marekani, Martin Luther King Jr. Kwa mujibu wa kumbukumbu za msiba wake, watu zaidi ya 150,000 walijitokeza siku ya mazishi yake na wengine milioni 120 walifuatilia kupitia runinga duniani kote. Namba 3 ni msiba wa rais wa 35 wa Marekani John F. Kennedy aliongoza taifa hilo kubwa kiuchumi na kiteknolojia duniani kuanzia mwaka 1961 kabla ya kuuawa mwaka 1963. Kumbukumbu zinaeleza kuwa Wamarekani zaidi ya 800,000 walisimama barabarani kushuhudia jeneza lake likimpeleka katika nyumba yake ya milele na wengine zaidi ya milioni 41 walitazama kwenye runinga. Namba 2 imeshikiliwa na mzee Nelson Mandela, mkombozi na rais mstaafu wa Afrika ya Kusini. Katika siku tatu za maombolezo na ibada ya kuaga mwili wake, zaidi ya waombolezaji 100,000 walipata fursa ya kutazama mwili wake, huku wengine maelfu wakishuhudia mwili wake ukipitishwa barabarani. Hata hivyo, msiba wake uliingia kwenye rekodi ukiwa ni miongoni mwa misiba iliyofuatiliwa kwa karibu zaidi na watu, kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka majumbani. Na mpaka leo hakuna idadi kamili ya watazamaji na wafuatiliaji wa mazishi yake, lakini inatajwa kufikia zaidi ya bilioni 1 duniani kote. Namba 1 imeshikiliwa na Papa Mtakatifu John Paulo wa Pili aliyezikwa mwaka 2005 huko Vatican, huku msiba wake ukishuhudiwa na waombolezaji 300,000 na walikuwa ni viongozi wa juu wa kanisa Katoliki duniani kote, huku wengine zaidi ya bilioni 2 wakifuatilia kupitia runinga. Ikumbukwe kuwa misiba ya watu mashuhuri waliofariki miaka michache iliyopita imefuatiliwa zaidi, shukrani kwa ujio wa mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini bila kusahau YouTube imesaidia sana kuleta urahisi wa watu kufuatilia misiba hiyo. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Mimi naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.